Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo tuna topic ambayo inahusu swala ambalo tumeuliza na watu wameulizaje kwamba je, ni makosa gani hutakiwi kufanya kwenye kipindi cha no contact period? Kama tunavyojua kwamba kipindi cha no contact period ni kipindi ambacho ni cha msingi pale unapotaka kumrudisha ex wako lazima umsitishie mawasiliano. Nikiwa na maana gani? Simu, watu, kila chochote kile ambacho unahisi kwamba ex wako ana uwezo wa kukitumia ili akufikie, chote unakicancel. Hata kama apige simu, hata kama atume message, hata kama afanyeje, labda kama hujamblock, yani huruhusiwi kujibu, kupokea au kufanya jambo lolote. Huruhusiwi kuchukua taarifa au kupokea taarifa kwa ndugu, jamaa, marafiki. Sasa ni makosa gani ambayo lazima uyaepuke kwenye kipindi cha no contact period? Kosa la kwanza ni kutopata shauku ya kumtafuta ex wako. Yaani haijalishi amepiga simu mara ngapi, ametuma message mara ngapi, ambazo muda mwingine unaona mbona kama ameanza kusema oh, usipofanya hivi mimi nitakuacha. Nataka nikwambie kama upo kwenye kipindi cha no contact period, usithubutu, kwa sababu hiyo ndo hatua itamchemsha, hatua itampasha ex wako, hatua itaanza kumfanya ex wako ajute, afikirie kwamba kwa nini alikuumiza, kwa nini alikutesa, kwa nini alikufanyia kitu ambacho ni cha kinyama kwenye maisha yako. Lakini kosa la pili ambalo hutakiwi kulifanya pale kwenye kipindi cha no contact period ni kutoboresha maisha yako. Yaani jitahidi kwamba kwenye kipindi cha no contact period, inawezekana ulikuwa huna kazi, tafuta kazi, kuwa na kitu cha kufanya ambacho kitakukeep busy. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye ni tegemezi kwa ex wako, anza kujitegemea, tengeneza kitu, anzisha kitu au fanya kitu ambacho kitazidi kukupa nguvu ya kuweza kujisimamia na kusimamia msimamo wako. Lakini pia lazima uhakikishe unaboresha muonekano wako. Kuvaa vizuri, kupendeza ni kitu ambacho hutakiwi kukiacha. Lakini kosa lingine ambalo hutakiwi kulifanya kwenye hichi kipindi cha no contact period ni kumbembeleza, kumpigia simu au kutuma message kwa ex wako kwa namna yoyote, kujishusha, kuonekana mnyonge, mdhaifu na mtu ambaye anatia huruma kila wakati. Nataka nikwambie kwamba kwenye kipindi cha no contact period, ukiweza kumanage vizuri, ukajiweka vizuri, ukajitengeneza vizuri, ukajibrand vizuri, ukawa ni mtu ambaye anavutia, anapendeza, yani hana stress na maisha, nataka nikupe uhakika ex wako hatoweza kuvumilia hicho kitu. Atapagawa, atachanganyikiwa na hakika atafanya kila mbinu aanze kukutega, atafanya kila mbinu aanze kujishusha kwako, atafanya kila mbinu ili akuvute kwenye maisha yake. Usipocheza vizuri, ina maana utajikuta unapoteza ule mvuto. Ule mvuto huwa unakuja kwa vipindi. Usipoweza kumaintain, ukabalance vizuri, ukaenda on time, unashangaa unakuja unarudi kwenye kupoteza mvuto. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.